Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Popote pale unaponisikia, naomba dakika zako chache sana uweze kunisikia ninachotaka kuongea siku ya leo, na Mungu akubariki. Naomba kwanza nimtambulishe Roho Mtakatifu na niweze kumkaribisha katikati yetu aweze kuongoza kipindi hichi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nalihimidi jina lako, nalitukuza mahali palipo juu sana siku ya leo na saa hii ulioichagua kuwa ni saa yako. Baba, tunakuomba siku ya leo upate kutupatia chakula, tupate kushiba, chakula cha uzima, chakula ambacho tutakaa nacho, kitakachotuongoza, kitakachotujenga, kitakachotuinua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baba, tuna njaa na wewe siku ya leo, na neno utakalolitoa siku ya leo, e Bwana, likapate kumhudumia kila mmoja mmoja sawasawa na hitaji lake. Tunajiweka wakfu kwako, tunajitoa mbele zako, tunaruhusu Roho wako Mtakatifu atufundishe, tunaruhusu Roho Mtakatifu pia anitumie mimi kusema pia na watu wako. Tunaomba haya na kuamini kwamba uko katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. God bless you wote wote mnaoangalia. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba subscribe kwenye channel hii ili uweze kupata taarifa zingine, na please like, comment, share. Ndivyo unapofanya video hii iendelee kusambaa kwa watu wengi na wengine wapate kusikia neno la Bwana. Mungu akubariki wakati unafanya hivyo. Sitoongea mengi leo, lakini nadhani nitakuwa nimechelewa, nisamehe nimechelewa kuwakaribisha. Lakini wiki ijayo Jumatatu mpaka Ijumaa kuna Seer Counselors Program hapa kanisani kwetu Patmo. Kanisa lipo Kitunda Relini. Karibu ni nyote. Ni program ya waonaji na washauri. Ninakuhakikisha kwamba baada ya siku hizo 5 hautotoka kama ulivyoingia. Baada ya hizo siku hizo 5 mtapata kitabu. Mtapata kitabu ambacho kitawasaidia baada ya program hiyo ya siku 5. Mshirikishe na mwenzako, kipata tawasaa njoo. Kwa hiyo wakati wa kuingia utalipia hicho kitabu tu, lakini program yenyewe haina malipo yoyote. Kwa karibu sana, ninakukaribisha sana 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 wiki ijayo tarehe 16 mpaka tarehe 20. And may God bless you. So siku ya leo ninamtukuza Mungu. Kuna neno ambalo ametaka siku ya leo aweze kusema pamoja nanyi. Namtukuza Mungu kupitia mafunuo haya ambayo yanaongelea kuhusiana na maarifa ya utukufu wa Mungu. Yes. Na siku ya leo imempendeza tuongelee kuhusiana na manukato. Manukato. Lakini kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu. Manukato. Naomba ukae mpaka mwisho. Mwishoni, katikati mwishoni huko ndo kuna kuaga na, si unajua kama unavyokunywa juisi umeitengeneza au nini, sijui nisemeje. Mwishoni kule chini chini ndo kunakuwa utamu wote huko kule chini. Kwa hiyo wewe ukila tu hapa juu, ukinywa hapa juu, umeshapotea. Unaacha, unaondoka. Kwa hiyo nakusihi ukae mpaka mwisho upate kupata ile test nzuri. Yeah? Kwa hiyo tunaongea kuhusiana na manukato kwa mtazamo wa maarifa ya utukufu wa Mungu, right? Yes, manukato ni nini? Ni harufu nzuri, nzuri. Chochote ambacho kinatoa harufu nzuri, manukato harufu nzuri. Kama wewe mfano tu jamani, tusiende mbali. Kama wewe unapulizia mwenyewe sijui perfume, mwingine sijui hataki perfume, sijui anataka aoge nini. Unataka harufu nzuri. Unukie, utoe manukato mazuri. Na tukiangalia kibinadamu kabisa, sawa, kibinadamu, mtu ambaye akipita tu kwako hapa shwa na hatoi manukato mazuri, wewe mwenyewe unaona hali yako inaanza kubadilika. Unaweza usizibe pua yani, lakini kwanza mwenyewe tu muone taanza hata sio fanya hivi, lakini unajua kabisa yani hautokaa kwenye hali nzuri. Hautokaa kwenye hali nzuri ukikaa na mtu au ukikaa sehemu ina majalala, yani jalala au ni sehemu ambayo ina uchafu, wewe mwenyewe unakuta hauna amani. Yani mwenyewe unaweza kuona hata mapepo yenyewe yanaweza yakakuvamia. Kwa hiyo sisi wanadamu wenyewe tunapenda manukato mazuri, tunapenda harufu nzuri. Ndio maana hata wewe huko unajipulizia hayo, unakazana kununua ya bei kubwa. Unukie top tier. Yani hivyo, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho wewe mwenyewe tu utapenda kukaa katika mazingira yanayonukia. Saa ingine hata kwenye magari yetu, kwenye nyumba, tunaweka vitu ambavyo vinaleta harufu nzuri. Kwa hiyo sisi pia hata wanadamu tuna hiyo hali ya kwamba tunapenda harufu nzuri. Na utakuta mtu akinukia tu, utakuta mtu jamani, unamfurahia tu kwa sababu ananukia. Okay, that's not the point. Lakini naongea vitu vya kawaida. Sawa? Naongea tu vitu vya kawaida. Kwa hiyo hatuendi mbali na mambo ambayo ni spiritual. Kabisa. Kabisa, hatuendi mbali na mambo ya kiroho. Mungu mwenyewe mara kadha wa kadha kwenye Biblia anaonekana kwamba kuna vitu vinampa harufu nzuri. Yeye mwenyewe anapenda harufu nzuri. Wewe unafikiri anapenda harufu mbaya? Kama wewe binadamu mwenyewe hupendi harufu mbaya. Umeona? Anapenda harufu nzuri, manukato mazuri. Na yeye unaona sisi tunavyofanya tujisikie vizuri, na yeye inamfanya ajisikie vizuri. Inamfanya ajisikie vizuri, tena inaweza ikamfanya hata afanye maamuzi hapo hapo ya tofauti. Anaweza akagairisha hasira yake. Anaweza akatoa baraka ambayo yani kutokana na namna ambavyo ile harufu ilivyomfanya, anaweza akatoa baraka ambayo wewe hujawahi kutegemea. Anaweza akatoa matamko. Harufu nzuri namna inavyobadilisha moyo wa Mungu. Tuanze taratibu, taratibu tunafika. Kaa na mimi. Tusome Genesis. Tukiona katika mifano yetu ya zamani huko, tusome Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 kwenye ile kesi ya Nuhu. Nasema Nuhu kuanzia sura ya 20 mpaka 21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha, harufu inayomridhisha, akafanya maamuzi ambayo hakupanga kufanya. Ilimchokoza na kumsababisha aseme kitu. Sawa.
So tuliona kwamba hata kwa zamani alikuwa anadai sadaka za kuteketezwa, alikuwa anadai sadaka fulani fulani fulani. Then harufu ile inavyopanda ndiyo inamridhisha, na yeye moyoni mwake anaanza kufanya maamuzi au anatoa matamko fulani, na unaona mambo yanabadilika, yanakuwa better. Sasa tukija katika Agano Jipya, kuna sadaka ambayo ilitolewa na hakuna sadaka itakayotolewa juu ya ile iliyotolewa itakayomridhisha Mungu. Zote zinazofuata tuseme kwamba zimridhishi, lakini kwa kiwango kile hakuna nyingine itakayotokea. Tusome Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma kidogo kidogo. Na unasema, hivyo mtafuteni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Yesu alijitoa kama sadaka au dhabihu, akatoa harufu ya manukato mazuri mbele za Mungu, na sadaka ile ilimridhisha. Ndio maana tupo hapa tulipo, tumeokolewa kwa neema ile. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kwamba kujitoa kwake Yesu kulileta harufu. Sasa sikiliza nachotaka kuambia. Nisikilize tena kwa makini sana. Tumeona namna ambavyo kitu gani au kitendo gani kinachofanya harufu nzuri itoke iende mbele za Mungu na ikubalike. Tumeona kitendo cha kujidhabihu au kitendo cha sadaka, kitendo cha kujitoa. Popote mtu unapojitoa, nisikilize kwa makini. Popote mtu unapojitoa, unaachilia harufu. Nisikilize, au yani unisikilize kwanza, usianze kukurupuka. Vipi tena? Chill. Popote mtu unapojitoa, unatoa harufu. Ile act ya kujitoa, kujisacrifice, unatoa harufu. Ndio maana hata kitendo ambacho wanasema tunaenda kuwatembelea watoto yatima, wajane, nini na nini, ile ni ibada iliyo kamilifu mbele za Mungu na inapendezwa mbele za Mungu. Ni wale sio ndugu yako, wala sio watu ambao wanakufahamu au ili kusaidia maskini, sio yani hawakulipi chochote, sio watu ambao wana uwezo kwamba tu ukiwapa unategemea kitu kwao kesho. Ni kitendo cha kujitoa, sio ile kwamba eti oh, mimi natoa kwako lakini najua wewe una kitu, kesho nategemea na mimi wewe unisaidie. Sasa huko sio kujitoa ndugu yangu. Huko sawa unaweza ukafanya, I don't know, inategemea na kesi, lakini kwa ninavyojua mimi namna ya kujisacrifice inamaanisha unatoa, hutegemei chochote kwao. Yani you're not expecting whether wanacho Hawana, lakini you are not expecting anything kwamba wanaweza wakakupa kesho, kesho kutwa wakakurudishia. Unajitoa. Ndio maana ile ibada kwao Mungu anaithamini, kwa sababu katika mtazamo ya society, jamii, hatuwatazami kama wale watu wanaweza wakatu hivyo kitu kama hicho, au maskini na vitu kama hivyo, sawa, wenye wahitaji, wenye uhitaji. Kwa hiyo unielewe eneo hilo linasema kwamba kujitoa kunaleta harufu nzuri mbele za Mungu. Hiyo ni hakika. Lakini ni namna gani ambavyo Mungu anatuelekeza kujitoa ambako yeye anakutaka? Sawa? Kwa sababu sawa, tumesoma hapa neno kwamba Yesu ndio alitoa, aliyejitoa kwa ajili yetu. Na yeye alikujitoa kwake kumeleta harufu nzuri kwa Mungu Baba. Lakini tuko tumebaki sisi sasa. Sawa? Yesu amepaa, ametuachia Roho wake msaidizi. Tumebaki sisi kumpendeza Mungu. Tumebaki sisi. Tusome Wakorinto wa pili. Nitarudi kwenye huu mstari uliopita. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Inaendelea huko. Sisi ndio tunaotoa harufu sasa katika Kristo mbele za Mungu sasa kupitia damu yake. Sisi ndio tunatoa ile harufu ambao Mungu anaipenda. Lakini anatuelekeza vipi ukirudi huku wa Efeso, sawa, sura ya 5. Hapa ndo kwenye umuhimu, sawa. Anasema sisi ndo tuliobaki hapa, tupo hapa kumpendezesha yeye sasa. Lakini anasema hatuwezi tukatoa hiyo harufu katika Kristo, hayo manukato katika Kristo, sawa, kama hatutokaa mahali pa kujitoa. Lakini sio kujitoa tu, kuna kitu kingine. Tusome hapa. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu. Love. Kama tunataka yale manukato, lazima yatoke katika ground ya love, katika msingi wa upendo. Kujitoa kwako wewe unaenda sawa kujitoa, labda unaenda kutembelea watoto yatima, au unatoa kitu fulani, unafanya kitu katika kanisa, au unajitoa fulani kwa mtumishi, au unajitoa katika ufalme wa Mungu, unatoa kwa watoto yatima na wajane. Hata ile wewe mwenyewe utumishi wako unasema kwamba unajitoa, unaenda kuomba, unakesha, unaomba masaa mangapi, unakesha, una nini, unaombea watu. Kama unafanya hivyo ili mradi umefanya. Kama haufanyi hivyo kwa eneo la upendo, nakwambia hamna harufu inayotoka. Hakuna. Na hiyo sadaka utakuwa umeitoa au umejidhabihu au umenini, ni bure. Yaani huo ndio ukweli unaouma. Ni bure. Bure. Ni muhimu hata unapoabudu. Kuabudu inamaanisha unajitoa. Kuabudu inamaanisha unajitoa. Hata kwenye session ya kuabudu, usitamani kuabudu kama haupendo hauko ndani yako. Sijui nikwambieje. How can we do this practical? Yaani natamani hata nikiwa naongea uelewe kwamba hichi kitu ninachokiongea lazima kifanyike katika eneo la practical. Ndani yako. Kutoa kwako na ndani yako upendo viwe vinaendana. Lakini sio kujitoa au kutoa kwako au kujitoa. Sawa, hapa naongea pia kujitoa wewe mwenyewe kama hakuko kwenye eneo pia la kumpenda Mungu.
Ni sifuri. Lakini sitoshe, Yesu pia alitupenda sisi. Ikaonyesha hapa kabisa, alitupenda sisi na amejidhabihu kwa ajili yetu sisi. Huo ni upendo mwingine sasa. Ndio zile amri mbili ya kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Inamfurahisha Mungu. Inaleta manukato mazuri. Lakini iwe real sasa, isiwe feki. Mimi sipendagi kuongeaga sana, lakini yani isiwe sasa hivyo, iwe kutoka ndani. Kwa hiyo unaweza ukajitoa muda, unaweza ukatoa sadaka kama hizi tulizo nazo, unaweza ukatoa nini, mali, maombi. Muda wa maombi ni kujitoa. Kuabudu pia ni akti ya kujitoa. Kuabudu unajitoa wewe. Unajitoa wewe na nani, yani na wewe mwenyewe, nafsi yako, mwili, roho, yani yote inamwelekea huyo unayemwabudu. Sasa hicho kitendo kinapeleka harufu, lakini lazima humu ndani ukae eneo la kumpenda Mungu unayemwabudu. Ila ukiwa blank, hakuna harufu yoyote, na ile harufu inachokoza mbingu, inamchokoza yeye na inamchokoza mbingu. Ile harufu inaweza ikatikisa nguzo na malango ya mbingu, if you know how to use it. Ukafika mahali unajua kutumia vizuri hiyo advantage ukipata, ukitumia vizuri, you can shake the gates of heaven. Unaweza ukatikisa malango ya mbinguni na kudai attention. Alafu kitu kingine, hiyo harufu iko very addictive kwake, anaipenda. Kwanza atakunotice kwa sababu alisema kwamba anatafuta watu waabuduo kwa halisi, wanaojitoa kwa ukweli, kwa ile kweli wanaojitoa. Kwa hiyo umepata attention yake. Sasa yupo addictive na hiyo harufu na anaitaka kila siku. Kwa hiyo usipokaa sehemu yako ya nidhamu ya kumpatia anachokitaka, unaweza kukuta unapita kwenye situation hizo unazozipitia just because haujakaa sehemu yako unatakiwa ukae umpatie kile anachotaka kumpatia. He's a jealous God. Haya, nadhani utakuwa umenielewa. Ni Mungu mwenye wivu. Wewe ndo unampa harufu nzuri, alafu haufanyi unachofanya ili uendelee kumpa harufu nzuri. He's a jealous God. Utakuta unarudi kwenye pattern hiyo hiyo ili wewe unampa mpaka utakapotambua kitu gani unachotakiwa umfanyie, na iwe hakika kwamba Bwana, ije jua ije mvua, mimi nina nidhamu kwenye hili, natakiwa nimfanyie hichi, hichi ndo kinampa harufu nzuri Mungu wangu, na anaipenda, na ninajua ndani yangu kabisa namfurahisha. Kwa wewe angalia, kama haujaanza basi anza. Angalia kitu gani ambacho unajitoa kwa Mungu kwa upendo, lakini kifanye hicho zaidi. Kifanye kama hauna, unazo akili, najua unazo nyingi sana, lakini kifanye kama yani kama hujawahi kukifanya, of course ushawahi. Sijui nitumie neno gani, lakini kifanye kwa nguvu zote, kwa sababu unajua ndo hichi ndo nacho chokonoa. Harufu nzuri, manukato mbele za Mungu sio kitu cha kupuuzia. Anapenda.
Anapenda. Ile ibada ya kweli pia inaleta harufu nzuri. Anapenda. Ndipo unachokoza hadi utukufu wake kushuka kwa haraka, uwepo wake kutanda kwa haraka. It is addictive. Amekuwa addicted to what you are giving out. He loves it. Anakipenda. Utamshangaa Mungu. Utamshangaa Mungu. Kuna kitu kilinitokea almost kama miezi 7 sasa hivi imepita. Ilianza kwanza wakati namwabudu Mungu. Ilikuwa haijawahi kutokea. Ikawa inatokea kwamba kwa sababu unapomwabudu Mungu it's like naondoka kwenye mwili wangu. Yaani nakuwepo lakini kama naondoka kwenye mwili wangu, yani how I navyojiachilia mbele za Mungu. Sasa ikaonekana kwamba wakati namwabudu Mungu kwenye eneo la upendo, yani ile namwabudu Mungu alafu humu ndani ninamuonyeshea yeye. Jamani, watu wote, yani sifikirii mtu, sifikirii chochote, sifikirii chochote, sizingatii chochote except my God. Na ndani namuonyeshea kwamba I love you. Sasa nikikaa kwenye hiyo eneo, hiyo siku nakumbuka siku ya kwanza ilitokea, nikaona maua, natoa maua nampa Roho Mtakatifu. Yaani maua yanatoka from the ground, mengi ya kila aina, ya rangi ya kila aina, ninampatia. So ikawa addictive, yani ikawa kwamba kila nikifanya hivyo automatically najikuta the ground that niliopo ina produce flowers. Flowers zinaenda huku, zinaenda juu, zinaenda nyingi, zinaenda nyingi. Utakuta eneo nilianza eneo hili dogo, linakuja siku nyingine inakuja eneo kubwa, natoa maua mengi, I'm giving it to the Holy Spirit. Na yeye utakuta Holy Spirit na yeye Roho Mtakatifu ananifeel, ananijaza na uwepo wake. Kwa hiyo yani inakuwa moment ambayo sijui nikwambiaje, very intimate moment with him. Sasa nikawa nafanya hivyo kwa siku nyingi, sijai kupata response inayofanana na hiyo kutoka kwake. Though nilikuwa napata ile encounters mbalimbali. Sasa hapa nataka unielewe kwa makini, sawa? Kwamba ikiwa katika kipindi hicho kwamba mimi namuonyeshea upendo na namwabudu na hayo maua hivyo, simuoni angel, simuoni angel yoyote. Inakuwa ni moment ya mimi na yeye tu, a world, yani kama dunia ya mimi na yeye. Kwenye nyimbo za praising, kwenye nyimbo zingine za kuabudu utakuta some of them ninaweza nikaonekana kama niko na angels, nawaona sasa angels, we are doing this together, yani tunafanya hii wote. Praising utakuta tunacheza na malaika, tunakuwa nao, tunamsifu na kumwabudu Mungu. Lakini kuna certain songs au certain moment I just see myself, najiona mimi na Mungu tu, na angels wana step, yani wana step aside. Hadi kuna siku nishawahi kumsikia malaika anasema, kuna nyimbo nilikuwa nataka nianze kuabudu hiyo, lakini hii nyimbo inahusiana tu na upendo, yani namna unavyompenda Mungu na Roho Mtakatifu na vitu kama hivyo. Yule malaika akasema hiyo nyimbo ni ya wewe na yani ni ya kwenu. Yule malaika ambaye ndio nilikuwa nacheza naye, sio kucheza naye, nilikuwa ndo nasifu, yani tulikuwa tunacheza wote steps kumsifu Mungu. Aka step aside. Akasema, kaona mimi naambia, niacheni. It's my moment. Ni muda wangu. Hey, I just want to show love. Kwa hivyo ni dhahiri kabisa. Sasa baadaye ikatokea siku moja Niko tu kwenye moment ya nilikuwa kanisani. Nakumbuka hii siku nilikuwa kanisani kipindi cha kuabudu, cha kusifu na kuabudu. Nikaona a delivery man, yani mtu ambaye anafanya delivery, but alikuwa ni an angel, lakini alikuwa kama kwenye mavazi ya delivery. Ana deliver a bucket of a flower, yani si unajua yale maua yale ya kumpa mtu, maua yale yamefungwa mazuri mazuri ya kumpa mtu, si unajua tunapeana huko. Amefunga vile, imefungwa vile ua, napewa hivi, shika, from the Holy Spirit. The letter of that flower, bucket of flower, ni from the Holy Spirit. Jamani, nilianza sijui bubujiko lilitoka wapi. I felt so loved. I felt so good. I felt happy. Yani happiness ambayo sijui nikwambieje, kwa sababu I was the one almost days in months, kama months kama ngapi hivi nilikuwa nafanya mfululizo consistently. Sijui unanielewa. Consistently worshiping, showing him love, sending him flowers endlessly. One day napata response yake ya flowers. How romantic. Naye Mungu anapenda, anapenda, Baba Mungu anapenda. Anapenda the Holy Spirit, yani anapenda harufu nzuri, anapenda kuwa na relationship with you, intimacy relationship with you. Anapenda, anatafuta watu wa namna hiyo, na yuko very very jealous na watu wa namna hiyo. Yani usiwachezee. We aje, yuko very attentive, yuko attention kwako. Jenga mahusiano hayo, jenga, yani tamani ujenge mahusiano mazuri. Sasa siku nyingine ikabadilika, ikawa tena sio maua. Wakati nikiworship kunatokea na smoke ambayo imejawa na rangi nyingi, yani rangi zile za rainbow, sawa, rangi nyingi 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 zimejaa, zimekuwa kama smoke, afu zimejaa kwenye, yani kwa ukubwa, zimefill eneo, sio jengo, eneo. Rangi nyingi, beautiful, very beautiful, zimekaa kwenye hewa kama smoke, kama moshi fulani hivi. Yani it was so beautiful. Alafu hauguswi. Ningesema hauguswi na maisha, maadui hawawezi kupita hapo. Mara inapokuwa imekava, hakuna adui anagusa, hakuna adui ana exist. Ni super highly dangerous. Yani na uzuri wote huo, sawa, huo ni udhihirisho wa ule utukufu wa Mungu, lakini kwa aina fulani hivi ambayo mmekutana, yani sio nikwambieje, mmekutana yeye na wewe. Sasa ina cause very very dangerous atmosphere. Very. It is nice but it's dangerous. Hakuna uchafu wote unatakiwa uonekane hapo. Hakuna. It is the ni highly level of purity, a higher level of holiness, higher level of purity. Yani nimekwambia, naomba unisikize hichi kitu kwa makini. Maana hapa naona kuna wakati naongea hichi nilichotaka kuongea sasa, ambacho naongea sasa hivi, vitu vikaanza kuna nilio kuchokoza chokoza huku. Sasa Nikisema hivi namaanisha unakaa kwenye eneo ambalo la kutambua vitu vinavyomfanya Mungu kuwa Mungu, vitu vinavyomfanya Mungu kuwa tofauti na wengine. Ukiviorodhesha vile na mwanadamu katembea kwa ukamilifu, you are not, yani you'll be a dangerous, not normal human being. Nikisema kwa ukamilifu ni ukamilifu kabisa. Sasa vile vitu ndio vinamfanya Mungu awe wa kuogopwa, wa hatari, vinavyomfanya Mungu awe Mungu. So ukiingia kwenye hilo eneo na hivyo vitu, atmosphere unayoiita kwenye presence unayoiita hapo, huo uhatari unaouita hapo, you have never seen before. Ule utakatifu wake, ule usafi wake, ule uadilifu wake, ule uaminifu wake ndio unamfanya awe Mungu, ndio unamfanya awe wa hatari, ndio unamfanya awe na ule utukufu, ndio unamfanya awe, yani nakwambia, naona naenda out of topic, lakini sasa lengo langu mimi nilikuwa naongea kuhusiana na manukato na harufu nzuri. Baadaye ikabadilika, wakati naabudu mimi nikageuka kuwa ua moja kubwa, na kila nikianza ile kuata kumuonyesha yeye kwamba hivyo namwabudu na vitu kama hivyo, ile ua ndo linacheza, linatoa sound na linatoa kama smoke fulani hivi, kama smoke fulani inatoka kwenye ile ua. Kwa hiyo ni lengo kuambia kwamba it is real, ni kweli. Wakati kujitoa kwako kwa namna yoyote, kwa namna yoyote ile, kujitoa kuku kwa namna nyingi, mbele za Mungu, lakini kujitoa kwako ukae kwenye eneo la upendo, upendo wa Mungu, upendo kwa ajili ya watu, inaleta harufu nzuri nzuri mbele za Mungu inayompendeza na kumfanya atamke kitu juu ya maisha yako, jambo jema, afanye mpenyo, akuone, akupe attention, yani afanye favor, akupe kibali. Dumu huko. Pia ni namna nzuri kabisa inayovuta uwepo na utukufu wa Mungu kwa level ya ukubwa na hatari sana. Ila kumbuka consistency katika hicho, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu, na kama unafanya kitu kinachompendeza atahitaji kufanyiwa mara kwa mara. Kwa hiyo siku ya leo wewe uwe manukato ya Kristo mbele za Mungu. Amua uwe manukato. Na ningesema hivi basi ipate kuwa endelevu mbele za Mungu. Ana recognize. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo mimi mtoto wako nataka niwe manukato mazuri mbele zako. Nataka niwe manukato ya Kristo mbele zako. Kwa Roho wako Mtakatifu aniongoze namna ya kuwa manukato mazuri, namna ya kuwa manukato ya Kristo mbele zako, ili Baba nikupendeze, ili Baba utukufu kujie wewe. Ninaomba siku ya leo unioneshe njia iliyo sahihi ya kukutumikia wewe, njia iliyo sahihi ya kujitoa kwa ajili ya utukufu wako, ya kujitoa kwa ajili ya utukufu wako. Mimi ndio niliyebaki hapa duniani kukupendeza wewe na kukupa utukufu wewe. Nisaidie Baba, nionyeshe njia namna gani ya kukupendeza, namna gani ya kukupa manukato mazuri. Je, ni kwa kutoa kwangu sadaka? Je, ni kwa kutoa muda? Je, ni kwa kuomba kwangu, kujitoa kwangu, kuamka usiku au kuamka asubuhi kuomba?
Je, ni kwa namna yoyote ile kutoa kwa maskini? Je, ni kwa kutoa yatima au kwa wajane? Je, ni kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Je, ni kujitoa mimi kidhabihu na maisha yangu? Je, ni kwa namna yoyote ile ambayo Baba itakupendeza? Baba, naomba unionyeshe njia. Natamani nifanyike manukato ya Kristo mbele zako. Natamani nifanyike harufu nzuri mbele zako katika jina la Yesu. Je, ni namna ninavyoishi? Baba, niongoze namna gani nitakavyojidhabihu mbele zako, nifanyike manukato mazuri. Ninaomba Baba, siku ya leo uniongoze katika jina la Yesu Kristo. Nitakuombea Baba katika jina la Yesu Kristo, na waleta watoto wako mikononi mwako saa hii kwa moyo wa dhati. Wanataka wakupende zaidi, wanataka wakufanyie vitu zaidi, wanataka wakutukuze wakiwa bado hapa duniani. Baba, naomba kwa Roho yako Mtakatifu wasaidie, waongoze kwenye maisha yao, namna gani wanaweza wakajidhabihu, namna gani wanaweza wakajitoa kwa namna yoyote ile ili kukupa manukato mazuri. Najua unapendezwa na manukato mazuri. Baba, wafanye kuwa manukato ya Kristo mbele zako kupitia Roho yako Mtakatifu. Naomba wakapate kufanyika dhabihu inayokupendeza wewe, uweze kufurahishwa na matendo yao, uweze kufurahishwa na kujitoa kwao. Wasaidie kuketi katika eneo la upendo wakati wanajitoa, maana hivyo ndivyo unavyopendezwa, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya. Alijitoa kwa ajili yetu, alitupenda, alienenda katika upendo, akajitoa kama sadaka kwa ajili yetu, na ukapendezwa. Akatoa harufu nzuri, manukato mazuri, na ukapendezwa, ukatuokoa. Baba, na sisi tufundishe, na sisi tuongoze, tukupendeze kila siku. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kutupa maarifa haya. Asante kwa kutuongoza. Asante kwa mimi kunitumia kama chombo chako kusema maneno yako. Ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa ni mwaminifu. Na wote tuseme amen. Amina. Amina. Mungu akubariki sana wewe uliyejiunga siku ya leo pamoja nami. Ninaomba ushare video na watu mbalimbali, like, comment. Na Mungu akubariki wewe uliofika hadi mwisho ya video hii. Ni matumaini yangu mpaka mwisho wa mwaka basi tuweze kuongezeka zaidi na zaidi. Lakini pia neno la Mungu lisambae zaidi na zaidi. Yes, ni matumaini yangu pia neno hili litakapogusa basi lisiondoke ndani yako, bali iwe linakukumbusha Roho Mtakatifu awe anakukumbusha, na uwe na sikio la rohoni la kusikia. Ya maana yako masikio ya rohoni lakini hayasikii. Kwa hiyo ni matumaini yangu wewe upate sikio la kusikia na uweze kutendea kazi kwa ajili ya utukufu wake. Mungu akubariki sana kwa muda huu uliompatia Mungu kumsikiliza, na kubariki kwa baraka zote za mbinguni, na kibali cha Mungu kiwe pamoja na wewe. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Shalom.